Kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri Dr. Dorothy Gwajima kwa kazi kubwa anayofanya na ushirikiano. Likitokea jambo hili la ukatili wa kijinsia kwa watoto, mara moja akiwa Dodoma anakuja moja kwa Kinondoni na atusaidia na alifikie katika hatua ya kitaifa ili kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira bora kwa watoto kuwa salama maeneo ya shule, na kuanzia anapotoka nyumbani akiwa kwenye school bus afike mpaka shuleni. Kwa dhati kabisa sisi kama wilaya ya Kinondoni tunamshukuru sana Dr. Dorothy Gwajima kwa ushirikiano na kuendelea kusimamia kuhakikisha kwamba ukatili wa kijinsia unakoma. Sasa sisi kama wilaya moja na hii ni kutokana na uchochezi na mchocheo mzuri kutoka kwa Mheshimiwa Waziri. Vikao vyake vya kitaifa amefanyia wilaya ya Kinondoni pale Millennium Towers. Sisi tulifikia hatua ya kwamba kwa kuanzia tu, maana kila wilaya ina namna yake. Tunaona mazingira yetu yaliyopo, tukasema kwamba kila school bus, maana shule nyingi hapa ni private nyingi, na shule private nyingi za binafsi zinakuwa na school bus zile za kupeleka watoto shuleni. Tunajaribu kuangalia kwamba hivi mtoto wa kwanza kuchukuliwa na akawa wa mwisho kurudishwa, hali yake ya usalama inakuwaje? Lazima hiyo ni mazingira bora. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba kila school bus kuwe kuna matron. Na kwa sababu kila school bus kuna dereva na kuna conductor yuko pale, si ni wawili wale wale, badala ya kuweka wa kiume tuweke wa kike ambaye ni matron. Tunao tukifanya hivyo mtoto atakuwa na mazingira salama kwa kweli. Shule hii sasa wao wana mabasi manne wameniambia hapa. Kuna mabasi matano, moja sio kama limeharibika, lakini kama mabasi manne hapa mpaka timu yetu ya wilaya ilikuja kutoa elimu. Tulishatoa elimu kwa shule zetu za wilaya Kinondoni kwamba kwanza kufahamu na kutoa huduma bora kwa watoto wanakuja kwenye shule zao. Na hapa alikuja, lakini katika mabasi yao manne ambao wanayo, mawili wameweka matron, lakini mawili wameweka vijana wa kiume. Moja wapo ndio imetokea hiyo kwa hiyo mtoto aliyotokea. Labda tu niseme kwamba sisi kwa kweli tunasimamia miongozo ambayo Mheshimiwa Waziri imetengenezwa na imeshapitishwa na serikali. Moja. Lakini cha pili, kwa hawa wamefanya hiki, tumekwisha wakamata. Tumewakamata na wamepelekwa kwenye vyombo vya sheria na wameshafikishwa mahakamani, na napozungumza sasa wako Segerea. Na tuseme tu kwa kweli itakuwa vigumu sana kwa watu kama hawa, kwa sababu watu wetu wanaofanya mambo ya uchunguzi wanajua vipengele vya kuona kwamba kwa kosa kama hili hapa dhamana hakuna, kosa kama hili kuna dhamana, kosa kama kuna dhamana. Sasa swala la hili la kesi hii hata dhamana hapana. Kwa hiyo wako Segerea na mahakama inaendelea kufanya kazi yake, na sisi kama serikali kwa kweli hatutawavumilia watu kama hawa. Haya, leo tunazungumzia tu mazingira ya shule, lakini mpaka majumbani kwetu tunazo kesi kama hizi. Tuna kesi nyingine pale kwetu pia kutoka eneo moja la Madale kwamba baba ambaye ni sio baba mzazi wa binti pale nyumbani kamuoa mama, baada ya kumuoa huyo mama, mama na watoto wake amewakuta na baba akakuta na watoto, lakini kaanza tena pia na yeye tabia mbaya kwa mtoto wa mke wake. Kwa wito huu ambao Mheshimiwa Waziri anasema na sisi tunalibeba hili, ni kwamba hili ni swala mtambuka, lazima walezi na wazazi tushirikiane kwa pamoja. Kwa pamoja. Wakati mwingine ni kweli kama mtoto baba huyo sio baba yake mzazi, ni mpenzi wako, muamini, lakini usimwamini kipita kiasi. Pata nafasi ya kuweza kusikiliza watoto wako.